Hili linajiri baada ya kanisa hilo kumwandikia barua mkuu wa wilaya Dodoma Mheshimiwa Jabiri Shekimweri mapema mwezi huu wakimuomba aweze kufika eneo hilo ili kuwasaidia kutatua mgogoro wa ardhi kati ya kanisa hilo na mwanajamii ambaye anadaiwa kumega eneo katika kanisa hilo. Hata hivyo, mkuu huyo wa wilaya alimtuma mwakilishi ambaye ni afisa tarafa Dodoma ambaye aliweza kutoa ahadi juu ya maamuzi yatakayotolewa wiki moja baadaye, ambapo wataalamu wa upimaji wa ardhi kutoka halmashauri ya jiji walifanya urejeo na uhakiki wa ramani ya upimaji uliofanyika. Mapema jana, askofu wa kanisa hilo Thomas Kiula amekiri kupokea barua kutoka halmashauri ya jiji la Dodoma, ambapo amesema bado ombi lao mahususi halijatatuliwa na kumwomba mkuu wa wilaya Dodoma kufika mwenyewe ili aweze kutoa haki ambayo ndo msingi wa mgogoro huo wa ardhi.
Jambo lingine ambalo tungependa kutoa sasa taarifa ya tamko la ziara ya afisa tarafa aliyetumwa na mkuu wa wilaya. Barua tuliyopokea kutoka ofisi za jiji zenyewe zimeleta barua hii za mkanganyiko. Tunaona kwamba hata hivyo halijatatulika, tatizo linaendelea kukomaa, na matokeo yake tumeanza kupigiwa mpaka simu za vitisho na baadhi ya viongozi wa serikali ya mtaa Mtakuja. Ombi letu ambalo tunalitaka hapa, tunataka haki itendeke na huyu mtu aondolewe. Kuna ugumu gani? Mbona sisi tumeshasema hatukushiriki na huyo mtu hatumtambui na vielelezo vyake. Mimi nilitaka vielelezo vyake avitoe mbele ya halaiki ya watu hapa. Siku afisa tarafa amekuja, lakini afisa tarafa alinizuia mimi kumuuliza maswali yule bwana mpaka aliondoka afisa tarafa. Kwa hiyo sisi tunapata mashaka hapa. Tunaomba mkuu wa wilaya ulitazame hili jambo vizuri, ikiwezekana uje hapa kanisani uone kwa macho yako na wewe kama kweli mtu anaweza kuwekwa pale.
Nao baadhi ya wanakamati wa kikosi kazi cha upimaji wa ardhi ambao walihusika awamu ya kwanza ya upimaji wa eneo hilo katika mtaa Mtakuja wameomba serikali kufika eneo hilo ili kutatua mgogoro ambao umeanza kuleta taswira mbaya kunako serikali ya mtaa na wanajamii.
Katika eneo hili sisi katika wakati wa kupima hatukukuta nyumba hapa wala watu. Sisi tunachokiomba, Mji Mwema, watu wapate haki zao.
Ule upimaji wa kwanza ulikuwepo ndani ya ramani, na nahisi ramani hii, sio nahisi, mpaka leo ramani hii inaitwa Dutch Extension. Lakini hii sintofahamu iliyotokea hapa, sijajua kwa nini imegawa huu mji na kwa nini imegawa hiki kitongoji tu peke yake. Na upimaji uliokuwepo sio upimaji, ndugu mtangazaji, naweza nikakwambia ukweli, si upimaji, ni uvurugaji, kwa sababu haiwezekani nyumba ikapandia nyumba mwenzie.
Kwa upande wao, waumini wa kanisa hilo wakizungumza na Taswira ya Habari wametoa masikitiko yao juu ya kile kinachoendelea kuhusu kumegwa kwa eneo la kanisa hilo, ambapo kiasili lilikuwa ni eneo lenye kutambuliwa kuwa ni sehemu ya kanisa. Hata upimaji wa ardhi awamu ya kwanza uliainisha hivyo.
Niombe uongozi wa mkoa, mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, unaponisikia na kulisikiza sauti hii, ewe usikie kilio cha Watanzania ambao tuko Mji Mwema, tunapiga kelele juu ya kanisa letu. Imefika wakati hata namna ya kuweza kuabudu tunapata shida.
Ni Watanzania kabisa halisi, sio kwamba wahamiaji, ila hii ni haki yetu. Tunaomba Mama Samia, Mama Samia mheshimiwa, utusaidie, tusaidie kanisa letu, haki yetu inapolwa. Mama Samia, tusaidie, tusaidie sana, tusaidie mama yetu, tunaomba tusaidie. Asante.
Tumehangaika, tunafyatua matofali, tumehangaika, tunachoma matofali hadi sisi wanawake. Jamani, sisi tutaenda wapi jamani? Tutaenda kusali wapi? Wanakuwa wanatunyanyasa. Mkuu wa mkoa uko wapi? Sisi tuhurumie. Mkuu wa wilaya tuhurumie sisi jamani. Sisi waumini wa mtaa Mtakuja.
Huu ni mwendelezo wa kanisa hilo katika harakati za kuomba serikali ya wilaya, mkoa na Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi kuweza kumaliza mgogoro huo ambao umekosa kujua ni lini utapata ufumbuzi, ili hali baadhi ya viongozi wamekuwa wakitoa maamuzi yenye kushindwa kuleta suluhu baina ya kanisa na wanajamii na serikali ya mtaa huo.